Wewe unakubaliana na amri 10 za Mungu?
Amri 10 za Mungu. Kama ipi? Kama ipi? Kuna ingine kama usiue, usizini, usiibe, hiyo nakubaliana nazo zote. Jua kwamba Mungu ni mmoja, yote nakubaliana nayo, katika amri zote nakubaliana nayo.
Lakini kwa hiyo hiyo amri 10 za Mungu, nafikiri kuna amri ambayo inasema ya kwamba iheshimuni siku ya saba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Sabato, na muweze kupumzika wakati huo wa Sabato.
Ndio.
Unakubaliana na hilo?
Mimi nakubaliana nao, lakini swali moja ningependa kuuliza kwako. Wewe siku ya Sabato unakwenda kanisani ama unapumzika nyumbani?
Siku ya Sabato huwa nakwenda kanisani.
Okay, hiyo si kupumzika. Kupumzika ni kukaa pahali ulipo. Unaona eh? Kwa hivyo pia wewe umevunja Sabato kwanza. Sabato usitoke nyumbani kwako mpaka Sabato ishe. Sasa ikiwa umetoka Sabato hujapumzika, kwa mfano wewe, kwa mfano kanisa lako, wewe nyumbani unaishi wapi nyumbani hapa?
Ninaishi hapo Zuru, hapo juu.
Na kanisa lako liko wapi?
Liko tu Zuru nyuma.
Dhuru nyuma. Kuna watu wanatoka mbali na Dhuru.
Wapo.
Wapo. Wanatembea watembei.
Wanatembea.
Kuna wengine paka wanachoka, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa wamepumzika wapi? Na hali ya kuwa wametembea.
Kupumzika,
Kupumzika inamaanisha hauendi kazi, si ati hautembei.
Hauendi kazi.
Asante ndugu yangu, umesema kupumzika ni kumaanisha kwamba hautembei. Yaani Hauendi.
Hauendi kazi.
Asante. Mimi ningependa, kuna kitu kimoja ningependa ku nini? Kuna ndugu zetu hapa wanafanya bodaboda. Na wengi tunao tumekuwa naona Nakuru wanafanya bodaboda na ni wa Sabato, lakini ikifika siku ya Jumamosi atakimbia kanisani, baada ya kukimbia kanisani anarudi kubeba wateja. Unajua ni kwa nini? Kwa maana yeye riziki yake anapata siku hiyo, na ikipata siku hiyo inakwisha siku hiyo. Inabidi kesho atafute tena. Akikaa tu kwa nyumba namna hii, watoto watalala njaa. Na unaona uchumi wa Kenya sasa hivi jinsi ilivyo.
Sasa hiyo sasa ukisema hivyo, hiyo inamaanisha kwamba wewe ukubaliani na amri 10 za Mungu.
Sasa mimi nimesema hivi, katika amri 10 nazokubaliana nazo ni kwamba siku ya Sabato ilipewa Israeli. Hiyo mimi nakubali. Na tumeona hapo Mungu anasema kisha wewe Musa nena na kina nani?
Unajua sasa sisi ni Wakristo, sisi sio wana wa Israeli.
Very good, ubarikiwe. Na hiyo Sabato ilipewa kina nani?
Ilipewa wa Israeli.
Na wewe umesema wewe si nani?
Mimi sio Muisraeli.
Kwa hivyo Sabato haikuhusu. Sabato haikuhusu ndugu yangu.
Kuna Biblia sasa ni ile tu kukua ndio siwezi nikakua.
Inasemaje?
Lakini inasema ya kwamba Mungu aliumba Sabato, aliumba Sabato kwa sababu yetu. Yeah, aliumba Sabato kwa sababu yetu sisi. Sasa mimi kama Mkristo ninaweza kuamini ya kwamba mimi kama Mkristo ninafaa kuliheshimu hiyo siku ya Sabato na pia kufuata amri za Mwenyezi Mungu kama inavyoagizwa.
Sasa ndugu yangu, kuna kitu kimoja mimi nilikueleza hapo mwanzo ya kwamba Ukristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Ushanipata? Na kanisa la kwanza kujengwa liko kule Rome, Vatican City. Inaitwa St. Peter Squares. Na ndio unaona baba amefariki kule, anazikwa kule. Unaona? Ndio kanisa la kwanza. Kanisa lingine ni kanisa la wanajiita Adventista. Wanajiita nini? Protestant. Ushanipata? Protestant. Ushanifahamu? Sasa Protestant ni watu waliotoka katika Ukatoliki. Asili ya Ukristo ni Catholic, ni Katoliki. Ushanifahamu? Na Sabato mwanzo ilikuwa inaitwa Sabbath Church. Baada ya Sabbath Church imekuja kuasisiwa na nabii wa kike ambaye kwamba huwezi kumkataa, anaitwa Helen Gabriel White.
Ellen White.
Kweli si kweli? Kuna mahala popote katika Biblia Mungu ama nabii yote ametabiri Helen G. White?
Sijaona.
Sasa itakuwaje mnamfuata nabii ambaye kwamba hata katika vitabu, katika maandiko hayupo?
Sisi jambo la kwanza, sisi kama Waadventista hatujawahi amini ya kwamba Ellen G. White ni nabii.
Wewe sema wewe.
Waadventista hata kama kungekuwa na mmoja hapa angekuambia.
Kuna kitabu hapa sijui kama nimebeba ama nimwacha kwa gari. Kuna kitabu kinaitwa Pambano Kuu, unakijua?
Great
Ni kitabu cha nani?
Naitambua vizuri. Imeandikwa na Ellen White.
Na imezungumzia pale nabii Ellen G. White. Na wewe umekubali mwanzo Ellen G. White ni nabii.
Mimi nimesema ya kwamba hakuna popote ambayo sisi Waadventista tunaamini Ellen G. White kama nabii, lakini tunaamini ya kwamba Ellen G. White anakubaliana na mambo ya Kisabato na pia ameandika vitabu vingi kuhusikana na kutuimarisha zaidi kuhusiana na Sabato, lakini sio nabii.
Asante sana. Unajua katika mambo ya Mungu kuna inataka uongo.
Haitaki uongo.
Sasa unajua ukisema uongo utakwenda kuhukumiwa. Ellen White ni nabii wa Kisabato ama si nabii?
Sio nabii. Ellen G. White hajawahi kuwa nabii.
Basi wewe kidogo unadanganya. Kitabu hicho ukisoma, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kwa sababu nabii, wacha nikuambie.
Ukisoma kitabu hicho Pambano Kuu, kitabu cha ukurasa wa kwanza inazungumzia Ellen White kuwa nabii. Na hakuna msabato anakataa Ellen G. White, na hata wewe mara ya kwanza hapa ulikubali yes, Ellen G. White ni nabii, kweli si kweli? Lakini sasa hivi unakwenda kuruka tena unasema Ellen White si nani?
Mimi nilisema ya kwamba ninajua Ellen G. White. Nabii ni yule mtu ambaye anatabiri mambo ambayo yataweza kutokea.
Sasa ngoja, Ellen G. White ni nani kwa Sabato?
Ellen G. White ni mama tu ambaye anajua sana mambo ya Kisabato na pia amechangia kwa kuandika vitabu vingi kuhusiana na mambo ya Kisabato, lakini mimi sijasema popote ya kwamba ninamwamini kama nabii. Yeye hajawahi kuwa nabii.
Asante sana. Wacha tumalize kesi mara moja. Wewe ni Msabato.
Yeah, mimi ni Msabato.
Unakwenda katika nyumba inaitwaje?
SDA, Seventh Day Adventist.
SD, ndio Seventh Adventist. Unaingia msikitini ama kanisani?
Mimi naingia kanisani.
Sasa nipatie andiko kwenye Biblia kuanzia Genesis hadi Revelation. Wapi nabii yoyote siku ya Sabato aliingia kanisani? Ndio mimi nikubaliana na Sabato.
Nabii Yohana aliingia wakiwa na
Shika shika.
sijakuwa hiyo verse vizuri.
Usiseme uongo, hakuna verse kama hiyo. Hakuna verse kama hiyo katika Biblia. Hakuna verse inayosema ya kwamba Yesu nani Yohana aliingia wapi?
Okay, mimi nataka nikuulize swali.
Ehe.
Maana ya hekalu ni nini?
Oh, hekalu. Hekalu liko moja Yerusalemu peke yake, inaitwa msikiti mtakatifu wa Yerusalemu. Unaona eh? Hekalu ni msikiti, ni mojawapo katika msikiti pia. Aliposa Yesu alipoingia katika hekalu, alipata watu wakiuza na kununua hekaluni, kweli si kweli?
Ni kweli.
Akapindua meza na viti vya badili fedha, kweli si kweli?
Ni kweli.
Baada ya kupindua akasema, nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Itaitwa nyumba ya sala. Itaitwa nyumba ya nini?
Ya sala
Wakati amepindua meza na nini? Meza na nini amepindua? Na viti. Kumbe katika nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
na viti.
Katika msikiti kuna meza na viti. Ah, ubarikiwe sana. Na katika kanisa,
Vipo
kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na nini?
viti na meza.
Lakini kanisa iko na nini?
Iko nayo.
Kumbe kanisa sio nyumba ya nini?
Sio nyumba ya sala.
Bali msikiti nyumba ya nini?
Ya sala.
Karibu katika Uislamu ndugu yangu. Eh? Kuna jambo lingine la kusema?
Mimi binafsi
Si maandiko.
hata kulingana na maandiko na pia nimekuambia verses kadhaa ambayo ziko hapo kwa Biblia and they are concerning that church of God. So kitu jambo la kwanza jengo, tukijaribu kuangalia hekalu, hekalu ni jengo tu, kanisa pia ni jengo. Lakini mimi na wewe wakati tunapopatana pale kwa sababu ya neno la Mungu, hapo ndipo tunaita sasa hekalu. Lakini kitu ya maana ni ya kwamba roho yako na yangu ina determine nini. Sasa I think that is the main agenda about it all.
Asante sana. Wewe kama Mkristo unaamini kuna Mungu wangapi?
Mimi naamini ya kwamba kuna Mungu mmoja anaitwa Yesu.
Anaitwa Yesu, kweli si kweli? Asante. Kwa hivyo wewe unamwabudu Yesu. Asante.
Namwabudu Yesu.
Ndugu yangu, tunatoa andiko moja hapa katika 17:3 Yohana hapa. Ningependa nikusomea alafu tuende katika maandiko mengine mawili. Alafu sisi tutaendelea na safari yetu kidogo maana tuko safarini. 17:3 Yohana inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukisikia hii ni nyumba yangu, ukisikia nyumba yangu ya pekee, unayo nyingine?
Ni hiyo pekee.
Asante. Kwa hivyo Mungu ni wa pekee, kuna mwingine?
Hakuna mwingine.
Na kujua wewe Yesu Kristo alitumwa na nani?
Alitumwa na Mungu.
Kumbe Yesu Kristo ni mtume wa nani?
Hii Biblia imeeleza imeeleza ya kwamba na uzima wa milele ndio huu. Yaani uzima wa milele ndio huu, yaani kujua Mungu wa pekee tena wa kweli. Mungu wa pekee, pekee ni moja na tena ni wa kweli, mara diera na Yesu Kristo uliyemtuma, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu ni wa pekee, Mungu moja na Yesu Kristo mane oru.
Ah, ni sawa, mimi sijakataa.
Hiyo ni Biblia, hiyo ni verse.
Sijakataa.
Akuja sogea basi.
Sijakataa. Mm.
Yeah.
Nikwambie kitu moja. Unaona mimi naitwa Oliver.
Unaitwa nani kwanza? Oliver.
Eh.
Unasemaje Oliver?
Ngoja kuambia mimi siko kwa dini yoyote.
Dini yako? Sasa kama kwa dini, mambo ya dini ndugu yangu utatusamea kidogo.
Lakini mimi ni Mkristo.
Oh, si ndio basi kwa hivyo Kristo si dini.
Ni dini sasa. Sasa wacha nikwambie. Wacha nikuexplain hapo place kidogo.
Ehe.
Kwa hiyo verse. Unajua ukitaka kuzingatia maneno za Mungu, lazima ujue Mungu ni nani.
Ehe.
Mungu si ni binadamu, human being. Lakini Mungu ni supreme being. Unaona? Kumaanisha hata zile maoni anafanya si vitu za kawaida. Sasa u expect mtoto wa Mungu kama Yesu Kristo haizi kuwa mtu wa kawaida kama wewe. Si unaona? Kwa maana alimtuma kutoka huko mbinguni.
Ametumwa.
Unasikia, alitumwa akuje. Penye alikuja huku akawa mtoto wa Mungu.
Mwenye ametumwa ni mtume au mtoto?
Eh?
Mwenye ametumwa ni mtume au mtoto?
Si ni mtoto wa Mungu.
Mwenye ametumwa ni mtume au mtoto?
Ni mtume tu.
Asante, asante.
Si amesema
Eh.
Sasa hapo ndio shida yetu ilikuwa.
wakujua Mungu wa pekee tena wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ngoja ngoja malize, ehe.
Na Yesu ndiye amesema, hiyo ni kinywa cha Yesu.
Sasa alimtuma. Si ni mwana wa Mungu.
Nani alimtuma?
Eh, si ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Lakini Yesu peke
Yesu ndiye amesema.
Ametumwa na babake.
yake, nakuuliza, Yesu peke yake,
Na hiyo verse.
Ngoja.
Yesu peke yake, Yesu peke yake si alikuwa mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu si human being. Kwa hata venye alienda mbinguni, hapa tu hapa chini ndiye alikuwa human being. Juu alikuwa anaweza kufa venye sisi tunaweza kufa, anaweza feel hizo nini, lakini yeye mwenyewe si human being.
Kwa hivyo yeye ni Mungu ama ni
Okay, sasa okay, kwa ufupi sasa hivi Yesu yuko wapi?
Kumaanisha kusema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ngoja ndugu yangu nisikize. Ni nyoka, ni kweli?
Eh, huwezi sema mtoto wa nyoka ati si nyoka. Unaona? Eh. So kitu ilikuwa inafanyika juu yeye ni mwana wa Mungu, alitoka huko mbinguni afike hapa hapa. Unaona? Mungu peke yake angekuja hapa ati tumuone, hatungemwamini. Because Mungu kwanza, Moses mwenyewe alimuona kama burning bush, in terms of burning bush, hakumuona kama yeye ni.
Okay, ndugu yangu, one question,
Unaona?
umuongeze
swali moja tu kabla sijakwenda mbali. Umesema Yesu ni mwana wa nani?
Si ni mwana wa Mungu.
Na alikuja hapa duniani, si ndio? Alirudi mbinguni ama kurudi?
Akiwa, wacha nikwambie, alirudi mbinguni.
Ah, sasa kidogo. Sasa hiyo ndio swali yangu tu, unajua?
Akiwa mbinguni sasa yeye ni Mungu.
Okay, sasa tusomee andiko moja.
Akiwa mbinguni yeye ni Mungu. Akiwa huku chini anakuwa mwana wa Mungu. So inakuwa 3.
So, ngoja sikiza hapa ndugu yangu.
God the Son, God, yeah.
The Father and the Holy Spirit, ndio? Sikiza hapa kidogo. Sikiza hapa. Sikiza hapa.
Huwezi destroy moja.
Ah, huwezi sio moja. Yote ni ngapi? Inashikana, si kweli?
Juu
7:55 Matendo ya Mitume inasema hivi. Sikiza hapa. Lakini yeye akijaa Roho, acha tumwekee huyo. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka au zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu. Mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa nani?
mwana wa Adamu, Yesu wa Mungu. Huyo ni mwana wa Adamu.
Ah, ni yeye, ni wewe swali. Mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa nani?
Mungu.
Yuko malienda. Ndugu yangu soma mwenyewe, mpe soma mwenyewe.
Sema aje? Kuanzia wapi?
Ndio hapa 55, soma hapa anzia 55. 55. Hakuna uongo hapa ndugu yangu. Hapa ni kweli kabisa. Anzia hapa. Soma soma na sauti tukusikie.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake
Lakini yeye,
Soma na sauti tunakusikia.
akatazama mbinguni akaona
soma kwa sauti.
Anza tena.
na Yesu akisema.
Lakini yeye akajaa Roho Mtakatifu.
Sikia, unaona? Soma hapa.
Endelea.
Akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Simama, endelea.
Si unaona?
Endelea, endelea, endelea maandiko.
Akasimama wapi? Sasa hiyo kitu acha nikuexplainie.
Sasa endelea, maliza, maliza chini hapo. Maliza chini.
Wapi hapo?
Utasemaje hujamaliza bado andiko yangu?
Chini. So hii kitu hata tukianza kusoma tunaanza inafaa tuisome yote.
Angalia sasa, unaona? Unakimbia sasa.
Sisi hiyo kitu mko sawa?
Mbona sasa nisikize, nisikize, nisikize.
Mko sawa.
Yesu amejiita mwana wa Adam.
Zaidi ya mara 25 katika Biblia. Sawa eh? Anarudi ama arudi?
Satarudi.
Sasa sikiza andiko hii. Umekataa yote kuonyesha nyingine. Sisi tukataki maandiko bwana. Tunakwenda na hiyo andiko vile iko.
Unajua alijiita mwana Adamu juu ya nini?
Sasa ngoja kidogo.
Juu ya nini? Venye alizaliwa huku, alizaliwa kama wewe. Alizaliwa na mwanamke kama mwanadamu.
Sasa hujanisikiza, hujanisikiza.
Hakuzaliwa kama Mungu. Unaona?
Hayo maneno Yesu akijiita mwana wa Adamu yuko wapi? Sasa hiyo Yesu akijiita mwana wa Adamu yuko wapi sasa hiyo?
Si umesema alikuwa huko huko mbinguni hapo.
Ala, kumbe huko mbinguni Yesu ni mwana wa nani?
Sasa mbinguni hakuna mtu aliona.
Sasa yeye anasema sasa ndio tunakuja.
Yes, unaona? Hapo mbinguni hakuna mtu aliona.
Haya ndio tunakuja. Oh, unaona sasa mambo kwamba yuko katika kile kitabu bwana. 24 25 nasema hivi, sikiza hapa. Kataa tena hii. Nasema hivi 24 25. Tazama, nimekuja kuwaonya mbele. Huyu Yesu anasema, basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Huyo mwana wa Adamu ni nani?
Sababu ni Yesu tu ajua atafika hapo.
Atakuja kama mwana wa nani?
Atafuka ulimwengu.
Anakuja kama mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Na yuko juu kama mwana wa nani?
Si huko juu ni mwana wa Mungu.
Imesema aje andiko?
Unajua hizo maandiko kama hujazingatia ukuwe na Holy Spirit huwezi explain.
Kama yeye ni Mungu, kama yeye ni Mungu,
Huwezi explain hizo mavitu.
Hebu ngoja kidogo.
kama Yesu ni Mungu, umsomee Luka 18:18.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sema kama
Umesema mtoto wa nyoka, umesema mtoto
Ukisema Yesu
ni Mungu.
wa nyoka nini?
Okay, Yesu ni mwana wa Mungu. Si ndio?
Kama ni Mungu. Haya, yes.
God the Son. Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, tusome Luka 18:18.
Si ndio?
Sikiza hapa Luka 18:18.
Luka 18:18.
Na mwana wa Mungu na Mungu ni nini? Nini tofauti?
Haya, hebu sikiza
Si ni kitu kimoja?
Tusome kwanza, sikiza hapa maandiko.
Luka 18:18.
Unajua wewe unasema mambo mengi ya kichwa, lakini utoe maandiko, utoe ushahidi. 18:18.
Luka 18:18.
Unatoa ushahidi ndugu yangu, tunakukubali.
Sasa mtoto wa shetani ni nini?
Sikiza hapa, sikiza. Sikiza hapa, sikiza hapa.
Mtoto wa shetani si ni shetani tu bado.
Shetani ana mtoto. Sija kuona.
Sikiza hii.
Tena mtu mkubwa mmoja akamuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yaani mtu mkuu mmoja aliuliza Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia aje, mbona unaniita mwema?
Inasema hivi, mbona unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ila mmoja.
Yesu anajitenga, anasema hakuna aliye mwema.
Hakuna aliye mwema ila mmoja.
Mbona unaniita mwema? Yesu ndiye amesema kwa kinywa chake. Yesu wacho gi dhoge ni onge ng'at maber mak mana Nyasaye achiel kende.
Ndio, sawa.
Unajua, wacha nikwambie.
Hiyo ni verse.
Wacha nikwambie.
Sasa huyu atoe basi naye tumsikie. Unajua mambo ya mdomo.
Wacha nikwambie. Unaona hiyo verse venye unaiexplain?
Yes.
Nyinyi mnasoma kama scripture moja na mnazingatia. Yeye unajua Yesu mwenyewe, wacha nikwambie, una quote. Is like you are quoting.
Yeah.
Let me tell you one thing.
Sema yako full.
If you want, wacha nikwambie kitu moja.
Sasa yako fuli iko wapi ndugu yangu?
Ukitaka kusoma maneno ya Mungu, maneno ya Mungu ni maandiko na ni Holy Spirit.
Ndio.
Sikia,
Hebu tumsikize kidogo alafu sasa ashikwe.
Yesu peke yake hakusema nyinyi mniabudu venye alikuja kupreach. Huko yeye mwenyewe hakuwa anasema wamwabudu.
Amesema umwabudu Mungu mmoja.
Sikia, hakusema yeye muabudu. Si unaona?
Amesema umwabudu Mungu mmoja.
Alikuwa anajitenga. Hata wengine walikuwa wanasema is yeye mwenyewe alikuwa anasema ati ukuwe the king of the Jews.
Angalia huko ndio uonekane.
Alikuwa anasema msiniite. Instead hata kwa Bible alipanda punda, si ndio? Instead alipanda punda, alikuwa na mtu kama maskini hivi. Sasa kitu nataka kuambia, Yesu mwenyewe alikuwa anataka maneno ya Mungu. Yeye mwenyewe venye alikuja generation na unajua wewe venye umekuja hapa uko na kitu kimekuleta hapa. Unaona? Labda turudi kwa Uislamu ama labda tuambie Kiukristo ni mbaya. Lakini hata yeye pia the main thing chenye imleta huku ni nini? Kitu ileta Yesu huku. Juu Yesu hakuwa prophet. Nini mleta?
Sikufundisha maneno ya Mungu.
Maneno ya Mungu, venye mnafundisha maneno ya Mungu. Yeye mwenyewe hakusema yeye ni Mungu.
Sasa ngoja kidogo nakuuliza je?
So the same same thing.
Sikia ndugu yangu.
The same same thing. Hakuna siku utaongea na Mungu. Unasikia wewe? Hakuna siku utaongea na Mungu ama utaona Mungu. Lakini Mungu wako.
Brother.
Watu wanaongea na Mungu, watu wanaomba Mungu.
Si ndio? Through spirit, physically huwezi ongea na Mungu.
Si
I say physically.
Physically hivi.
unamuomba.
Physically hivi unaweza physically through prayers.
Unamuomba na anakujibu. Through prayer.
Yeah.
Yes, yes, it's what we are telling you.
Kwa hivyo tunaongea. Yeah.
Na Mungu peke yake pia.
Sasa usiwaambie huyu, wewe zungumza tu na watu, zungumza kila mtu.
Haya, Mungu peke yake pia hana furaha kama unapinga mtoto wake.
Hapo nikuulize, subiri ngoja.
Umepinga?
Brother.
Umesema Jesus is the son of God.
Ngoja mimi nakuja. Ndugu yangu, hebu nisikize kidogo.
Eh? Jesus is not the son of God.
Hebu nisikize ndugu yangu.
Eh?
Nisikize kidogo.
Prove it.
Eh?
Nisikize.
Jesus is not the son of God.
Ngoja kidogo ndugu yangu, umeleta
Ndani ya Biblia.
Eh?
mambo yaeleweki.
Mungu atasikia vizuri kama unapinga mtoto wake.
Ngoja kidogo. Mimi nakuuliza swali, umesema unaitwa nani? Hebu mwekee mic, unaitwa nani?
Mimi naitwa Oliver.
Mimi naitwa Oliver. Sasa mama Yesu anaitwaje?
Eh? Mary.
Mary.
Yeah.
Asante. Mary binadamu ama si binadamu?
Mary alikuwa binadamu.
Asante. Baba yake?
Babake ni Joseph.
Sasa mbona tunabishana pesa yote? Tunatuambia ni mtoto wa Mungu. Kwani ni mtoto wa Joseph?
Lakini alizaliwa in a mysterious way.
Sasa wewe ngoja kidogo, umemaliza kesi.
Hakuzaliwa ati
Umemaliza kesi. Umesema kumbe ni mtoto wa nani?
si mtoto wa Mungu.
Umesema babake anaitwaje?
Si Joseph.
Sasa tunabishana nini hapa saa yote ukisema mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu. Sasa umekubali mtoto wa Joseph tena?
Na sisi ni mtoto wake ndio, lakini ule hakulala na yeye. Sikiza, ule hakulala na yeye. Ilikuwa through the Holy Spirit.
Hata imeandikwa ndani ya Quran.
Ndio ilifanya hakuna mtu hiyo ni according to the Quran.
Hata sisi Waislamu tunakubali. Ngoja kidogo. Hebu subiri, ngoja kidogo.
Hata imeandikwa hivyo vile unasema, even
Not according to the Bible.
Vile unasema ni Holy Spirit eh?
in the Bible, even in the Bible it is written that way, even in Quran. It is written.
Na unajua, acha nikwambie, watu wengi walipinga Mungu, si nyinyi peke yenu.
Sio kupinga, inapinga, hujaelewa.
Watu wengi walimpinga na walishindwa.
Wewe
Na walishindwa. Na walishindwa.
sasa wewe unapinga Mungu. Wewe unapinga Mungu.
Mimi sipingi.
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe unapinga Mungu kwa nini? Hebu nikuulize. Unapinga Mungu kitu kimoja.
Watu wengi walijaribu lakini wakashindwa.
Hebu subiri, ngoja kidogo. Wewe uko na mama? Uko na mama na baba?
Niko na mama. Hiyo ni kawaida.
Mfano babako anatoka jioni kazini na mama naye anatoka sokoni kununua vyakula. Baba yako akimwona mamako kwa mbali atasema ule ni nani wangu?
Sio ni bibi yake.
Ubarikiwe sana. Na mama akimwona baba atasemaje?
Atasema labda
Sio labda amemuona, asijakuja hajamuona vizuri, amemuona vizuri.
kama hajamuona vizuri. Si unaweza ona mtu na ufikiri ni ule mtu lakini hawafanani.
Sasa wewe unajua kitu kimoja, unauliza nyanya unajibu kitunguu. Amemuona vizuri. Si ni bibi yake.
Amemuona vizuri. Sio ni bibi yake.
Na yule mwingine ni bwana.
Bwana yake.
Asante, kwa maana wamejaliwa kupata nani?
Mwana.
Mtoto, si ndio mwana eh? Kwa hivyo wanaopata mwana wanakuwa bibi na nani?
Oh, na bwana ama nini?
Mariamu umesema ni mama ya nani?
Si nasema ni mama ya Yesu.
Na baba ya Yesu amesema nani?
Si mimi najua ni Joseph.
Sasa tumalize kesi. Wewe unajua ulikuja hapa na mambo mengi vishindo, nilikwambia mimi nilijua tu.
Mary alipata mimba through Holy
Holy Spirit.
Kama Yesu
Hiyo mimi hiyo tunakubali, hiyo tunakubali.
Hiyo ndio tumekataa. Mimba ilikuwa. Unajua, wacha nikwambie kitu moja.
wewe ndio unafanya makosa, ungesema Joseph ni baba ya Yesu.
Niweke nikwambie Sitaki kusema hivyo.
Asante, asante.
Sitaki kusema hivi.
Angesema ni nani?
Asante, asante.
Angesema ni nani?
Ndugu yangu jambo.
Eti niko salama.
Ndio unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Makori.
Makori.
Yeah.
Hapa sisi tunazungumza. Na katika kuzungumza tunajaribu kutafuta njia mwafaka ya kumfikia Mungu.
Bwana.
Unaona eh? Kwa hivyo na kidogo mimi tumezungumza na ndugu yangu. Wewe unasemaje wewe? Umesikia mjadala wetu?
Labda unielezee nisikie vizuri sija.
Tulikuwa tunazungumza kuhusu Yesu kuwa ni mwana wa nani?
Yesu. Si ni mwana wa Mungu.
Ndio mimi nikauliza Mungu anazaa au Mungu anaumba?
Mungu aliumba.
Very good. Kwa hivyo kama Mungu anaumba, sisi sote ni viumbe vya nani?
Vya Mungu.
Kumbe Yesu pia ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Sasa kesi ndio maneno yamekwisha, tulikuwa tuna mambo mengi. Wewe umemaliza kesi.
Sasa unajua, wacha nikwambie. Yesu alikuwepo before ulimwengu ukue. Yesu alikuwa juu ni mwana wa Mungu, alikuwa na Mungu. Hiyo ni ukweli. Ukweli ama si ukweli?
Okay, alikuwa na nani?
Alikuwa na Mungu, walikuwa pamoja.
Alikuwa pamoja.
Yeah.
Sasa walipokuwa pamoja wanaweza kuachana?
Hatujasema waliachana, walikuwa pamoja hadi sasa wako pamoja.
Wanaweza kuachana?
Hawajaachana.
Nisikie hapa kidogo ndugu yangu. Nisikie wewe kidogo kwa sauti. Sasa ningependa kusoma kitabu kimoja hapa. 27:45 Mathayo. Sasa mimi imani ya Kikristo, Yesu alisulubiwa kweli msalabani, kweli si kweli?
Kweli.
Sisi imani ya Kiislamu tukubali, lakini nakusomea andiko moja hapa katika Biblia. 27:45 Mathayo 27:45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nani unalia?
Ni Yesu.
Analilia nani?
Mungu wake.
Okay, kumbe Yesu anayo nani?
Akona Mungu na ambaye ni baba yake.
Ndio mimi nakuuliza hivi, kumbe Yesu anayo nani?
Anaye Mungu wake ambaye ni baba yake.
Asante sana, umeniambia waweze kuachana, kweli si kweli?
Hawajaachana?
Lakini hapa analia amefanywa nini?
Hajamwacha, amesema hakusema ati amemwacha. Mbona unaniacha? Lakini hakumwacha.
Ngoja kidogo. Ndio mimi nakuuliza hivi, Amesema ama hajasema?
Unajua hapo ilikuja kupitia, angalia, wacha tuende polepole hapa, nataka tuelewane.
Tuende pole pole. Ndio.
Ilikuwa kwa sababu ile mateso yenye alikuwa anapitia, mateso yenye alipitia kwa ajili yetu sisi watoto wake,
Ndio. Ndio mimi nakuuliza hivi. Hii yani Yesu kupata ile mateso. Kupata ile mateso ili wewe ufanye nini?
Ili mimi aniokoe.
Lakini Yesu analia anasema Mungu amefanyaje?
Hiyo wacha, unajua wacha kusingizia kitu moja.
Si kusingizia.
Hiyo ni kisingizio sasa. Hapo sasa ni kunisingizia. Sasa nasema yani hapa lazima tuelewane kwanza. Tuseme eti amemwacha, hakumwacha eti amemwacha. Haya, na una uhakika alifufuka akaenda mbinguni?
Kufufuka.
Eh.
Mimi nimesoma andiko moja hapa inasema kufufuka. Sasa sijui ni gani hiyo.
Hakufufuka?
Hebu sikia hiyo Korintho wa kwanza.
Jibu hiyo ile swali. Alifufuka ama hakufufuka?
Sasa okay, wewe unasemaje? Kwa maana pia wewe unafaa kunijibu.
Alifufuka akaenda kwa baba yake.
Alifufuka tena kwa babake.
Yes.
Kwa hivyo sisi tunaamini, sisi katika imani yetu tunaamini Yesu alipaa mbinguni. Yesu alipaa wapi?
Mbinguni.
Alipaa mbinguni.
Yeah.
Swala la kufufuka hilo, sisi tuna imani ya kwamba Yesu hakuuawa hata msalabani hakuuawa, kwa maana Yesu alikuwa mtakatifu. Ushanipata?
Yeah.
Na Yesu alikuwa na uwezo, hata Yesu wakati mwingine alikuwa anageuza sura na kuwa kama mwangaza wa mwali.
Hata alikuwa na uwezo wa kutoka hata asipigwe, lakini ni ile tu alipigwa kwa ajili ya dhambi zetu sisi wenye dhambi, tulikuwa tunatenda dhambi.
Yeah. Sasa hebu tumuulize Yesu. Kwa hivyo Yesu alichukua dhambi zako.
Mimi alikuja akakufa kwa ajili ya dhambi zangu, hiyo ninaamini.
Hebu soma sasa, soma hii andiko moja alafu tuniambia. Yohana 8:21 inasema hivi. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu wenyewe.
Sisi ndio dhambi nakwambia alikufa kwa ajili ya dhambi, yani ilikuwa wacha nikueleze sasa hapo, ilikuwa thibitisho kwamba kwa dhambi mtu akitenda dhambi atakufa kwa dhambi.
Subiri kidogo, subiri.
Ukiwa mwenye dhambi utakufa.
Hili Biblia unajua?
Naijua.
Tashika nisaidie Mungu anasema, unajua hapa tutakuwa tunafunza nisaidie basi, atusaidie maandiko.
Ah, si nishike na kuelezea kulingana venye unakuja. Na kuelezea.
Nisaidie basi, ni wapi?
Nikuelezea vibaya.
Ni wapi? Ni wapi? Wapi anasema neno kwa kichwa tu. Wapi iko?
Unajua ni nini? Wacha nikwambie. Sasa hapa kuniambia
Yes.
Mnajaribu kusema Yesu si mwana wa Mungu.
Tunasema Yesu ni kiumbe cha Mungu.
Na nyinyi Mtume Muhammad na Yesu mnajaribu kusema nguvu zao zinalingana.
Hatujasema nguvu zao zinalingana kabisa. Hakuna mtu anaweza sema hivyo. Kwa maana Mungu amesema kwenye Qur'ani amewanyanyua manabii daraja daraja. Manabii wanatofautiana tofautiana. Hatuwezi kusema ati nguvu zao ni moja. Hatujasema kitu kama hiyo. Kwa hivyo sio kasema wanasema hapana.
Sasa ya Yesu kulingana na nyinyi na ya Muhammad, nani nguvu ako na nguvu kuliko mwingine?
Sasa
Mimi nauliza tu swali.
ni watume wa Mungu.
Wote sasa wanalingana.
nimetuma Mungu wewe.
Wacha tu nataka kuwauliza swali moja.
Sasa wewe unasema wewe.
Yesu na Muhammad wanalingana kwa nguvu?
Kwa nguvu kivipi sasa sijakuelewa.
Zile miujiza yenye Yesu alifanya unaweza linganiza na zenye nani alifanya Muhammad?
Sasa hakuna miujiza Yesu alifanya bali Mungu ndiye alifanya miujiza.
Yesu alitembea juu ya maji.
Nani alimwezesha?
Mungu.
Ah, si ndio?
Nyamaza tu. Yesu alikufa akafufuka. Unasikia? Asikia tu, si kwa nguvu yake, kwa nguvu ya Mungu, Mungu ambaye ni baba yake, si ndio? Yesu alikufa akafufuka. Yesu alitembea juu ya maji. Unasikia? Yesu alifanya miujiza mingi, alifufua hata Lazaro baada ya siku 4.
Alifufua watu waliokuwa
Nikiangalia Muhammad, matendo kama hizo, nionyeshe hata moja ama mbili yenye alifanya kama hayo.
Sasa ngoja tusomee kitu hapa kidogo, mwekee hiyo. Ngoja kidogo.
Hata kwa hii utasoma kwa Korani alafu unanielezea kwa Kiswahili.
Ya, kwa hii si ndio alafu turudi kwa ile. Kusomea sura 13 ndio sura Rad, sura 13 aya 7. Mungu anasema hivi. Na usema sasa huyu Muhammad anaambiwa na watu kwa mfano kama wewe. Na usema wale waliokufuru. Na unaona? Na usema wale waliokufuru, mbona hukuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake? Hakika wewe Muhammad ni mwonyaji tu, na kila kaumu ina namna yake ya mwongozo, mwongozo wake na namna yake ya kuongoza. Na namna ya kuongoza kwako wewe Muhammad ni kuonyesha hoja na dalili, si kuleta miujiza. Kwa hivyo Muhammad katika wakati wa Muhammad ilikuwa Muhammad si kazi yake si kuleta miujiza. Ushanipata? Kwa nini Yesu alileta miujiza? Yesu alileta miujiza kwa maana alituma kwa Waisraeli. Na Waisraeli walikuwa na vipaji vigumu. Musa aliweza kufanya ishara nyingi mbele ya macho yao, lakini baada ya wao kuvuka katika mto, katika ile bahari Hindi, Musa alipokwenda kuchukua sheria, alipata wana wa Israeli wanafanya nini?
Wanateseka huko dhambi
Wanafanya dhambi. Na Waisraeli walikuwa wanateseka wapi?
kule Misri,
Kule Misri, wakililia Mungu awafanye nini?
awasaidie Musa.
Walifanya nini hao Waisraeli?
Musa si alikuja nao wakafika mahali Musa alipoenda akapata kama wanaabudu mungu zingine
Wanaabudu Mungu kinyume na nani?
cha sheria.
Kina sheria. Sawa, Mungu alikasirika ama kukasirika?
Alikasirika,
Sasa baada ya Musa kuondoka, alikuwa hajakamilisha.
alikufa njiani, hakufika mahali alikuwa anapeleka.
Usinipata? Sasa alituma Yesu baada ya nani? Kama angetuma Yesu bila miujiza, Waisraeli wangemwamini? Ndio Muhammad alitumwa kwetu sisi, tunamwamini bila miujiza. Ushaniona? Kwa hivyo Muhammad hakufanya miujiza kulingana na vile unataka wewe, bali Muhammad ameleta dalili na hoja zilizo wazi.
Na ya pili,
Ushanipata? Umeelewa lakini?
musiseme Yesu ni kijana ya Joseph.
Habisi sijasema, si Mkristo mwenyewe ndio amesema bana.
Nilisikia mkisumbua huyu mnamwambia eti Yesu alizaliwa na Joseph. Yesu hakuzaliwa na Joseph. Unasikia?
Sawa sawa.
Unasikia?
Sawa sawa.
Alipata vizuri.
Hapo ndani ya Qur'an.
Sasa ngoja dalili na huyo ama nani ndio nimalizana huyu.
Malaika Gabrieli ndiye alitabiri, alisema Mary atapata mimba kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Unasikia? Ndiye akazaliwa.
Ndani ya Qur'an
Sasa
Hata usiende mbali.
tusomee ndani ya Qur'an.
kulingana na Korani sijui mnasema aje.
Ndani
Ndio hii.
Utasoma tu tusikie.
ndani ya Qur'an.
Wacha tu kwanza tusikie hapa. Ndio tuende huko.
Tusikie ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an
Utajua tu.
Si hata
imesema amezaa.
Angalia, namtaje Mariamu kitabuni humu. Alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao. Tukampelekea mwisho sheria yetu, yani malaika Gabrieli. Unaona 19. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Huyu malaika anamwambia Mariamu, yeye ni mjumbe wa Mola wako ili ampatie mwana nini?
Mtakatifu.
Mwana mtakatifu. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, nawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yeyote kwa njia halali wala kwa njia, mimi si mwanamke usharati. Kwa hivyo tunakubaliana ya kwamba Mariamu alipata mimba katika njia ya kimiujiza, lakini Mungu anaumba anapopenda. Unaona bana, Mungu hakushindwa kuambia Mariamu apate mimba, alisema tu Mariamu pata mimba, Mariamu akapata nini? Bila mwanaume kumwingilia. Mungu ana uwezo.
Hapo uko sawa. Na kuna Waislamu wengine wanasema Yesu ni kijana wa Joseph.
Sema tu wengine, sema tu wengine.
Hapo ninawatoa.
Asi Biblia ndio imesema, sio Qur'ani wala sio Uislamu. Biblia ndio inasema ni kijana wa Joseph. Yohana 1:14, sikia hapa.
Biblia ndiyo inasema, Qur'an
Nikutolea maana nikutolee.
Ona, unajua, wacha nikuambie.
Unajua inasema hivyo. Sasa unajua Maria alikuwa na bwana yake. Kweli ama uongo?
Ni kweli.
Usikia.
Alikuwa na bwana. Sasa kama alikuwa na bwana, of which hata kama mtoto wa Yesu alizaliwa kwa familia yake, alikuwa mtoto wake bado.
Ndio.
Ama ni ukweli? Si ukweli?
Ni kweli.
Sasa hivyo hata kama yule Yesu alikuwa kwa Roho Mtakatifu, alikuja kiroho akaingia kwa tumbo ya Maria, hivyo huyu mtoto bado alikuwa anaitwa mtoto wa Joseph.
Yosefu ni kweli.
Si ni ukweli?
Alikuwa anaitwa Joseph babake, vile alikaa na mamake, lakini
Si ni na unajua, wacha
Yeah.
mimba haikupitia kwa Joseph.
nikwambie,
Unasikia?
unakumbuka tena Biblia hii moja inasema ya kwamba huyu Josefu, yani Yesu akiwa hekaluni wakati alikuwa anahubiri, wakati walikuja walikuwa na mtoto akiwa mdogo, akawaambia baba yangu na baba yangu ni hawa wako hapa hata meaning hiyo alikuwa tu mwana wa Mungu.
Akamwambia mama yako na baba yako nakutafuta. Wako hapo ndani.
Si ni ukweli?
Sasa unajua kitu kimoja, wewe unajua katika Biblia kuna mtu anamshinda Yesu. Hana baba, hana mama, wala hana mwanzo wa siku zake. Unajua hivyo?
Ndio.
Anaitwa nani huyo jamaa? Anaitwa nani?
Mungu
Sasa anaitwa Mungu. Ngoja nikusomee andiko uende nao nyumbani, andiko la mwisho.
mwenye anashinda Yesu na nguvu.
Sina nguvu. Yeye hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake.
Hana baba, hana mama, hana mwana.
Si alikuwa Abraham ama
Mshaimuona? Si Abrahamu. Ngoja nikuoneshe sasa.
Soma tusikie ni nani.
hana baba hana mama?
Hana baba, hana mama kwa Biblia.
Hana mwanzo wa siku zake. Ndio hii waraka wa Ibrania 7:1.
Soma tusikie ni nani huyo. Sijaisikia huyo.
Inasema hivi, utasikia tu hapa. Mimi nitaka kuambia. Naanza hapa 7:1.
Yaani
Sikia hapa, shika hapa kidogo. Anzia hapa. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgaia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri yake, jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, Hana wazazi, unaona? Hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Anaitwa Melkizedeki, mfalme wa Salemu.
Sasa tunamjua.
Unamjua eh? Hana nani?
Hana baba wala mama.
Hana mwanzo wa nini?
Mwisho.
Sasa sinaona.
Sasa yeye hana wazazi.
Sasa alitoka wapi?
Sasa hapo ndo
Sasa mimi kitu nataka mfanye, nataka muhame huko, mkuje tuabudu huku kwetu, mkubali Yesu ni mkofu, kwa sababu Yesu anasema kwa Biblia, yule ambaye nitakubali ni msafi, babangu hatamsumbua, yeye ataingia tu mbinguni.
Ni kweli.
Unasikia? Na Muhammad, sijasikia kwa Muhammad eti akisema nikikubali na wewe utaenda tu kwa babangu. Sasa inamaanisha Yesu ni mwana wa Mungu, yeye alitoka kwa Mungu. Yeye akisema wewe ni msafi, Mungu hata kusumbua kwa njia.
Sasa ngoja kidogo. Kwa mfano, ngoja mimi nakuuliza swali moja.
Sasa kujeni kwa Yesu. Unasikia?
Kwa mfano, ngoja kidogo.
Nataka hivyo.
Kwa mfano wewe ni mtenda dhambi, utende dhambi. Na Mungu anajua umetenda dhambi. Alafu Yesu aseme wewe ni msafi. Mungu atakubali?
Yesu akisema wewe ni msafi, Mungu hata kusumbua.
Hata kama umetenda dhambi.
Hawezi sema wewe ni mchafu kama wewe ni mchafu.
Sasa naona wewe umemaliza bwana.
Nguvu yenye Yesu ako nayo, alipewa nguvu, hawezi danganya, unasikia?
Ngoja ngoja. Kwa hivyo kitu kimoja Yesu anasema hivi katika Marko 1:14, Yesu anasema tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Kufanya nini?
Si tunatubu
Kutubu. Unafaa kutubu. Unatubu nini?
Dhambi.
Kwa hivyo wewe unayo nini?
Tuko na dhambi.
Kwa hivyo kitakachokuokoa wewe kwa Mungu ni kutubu nini?
Dhambi.
Asante. Basi uendelee kutubu. Usiseme kwamba Yesu alikubebea. Wewe endelea kutubu.
Sasa mmekubaliana na mimi mtakuja muokolewe huku kwetu kwa Kristo.
Wapi? Sasa mimi nakwambia je? Wewe unajua unarudisha nyuma kwa maana mimi nakushangaa. Umesema kwa Kristo. Anaandika nasoma hapa andiko moja.
Mkuje huku kwetu muokolewe, tuamini kwa Yesu.
Nisikize basi, nisikize kwanza. Mimi nakuja. Mimi nakuja.
Unasikia?
Sasa sikiza hapa. Wakorintho wa kwanza 15:18, sawa? Nasema hivi, 15:18 nasema hapa hivi. Nasema 18 inaanzia hapa. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wapi inasema hivyo?
Rudia soma pande hii. Anza.
Kuanzia 18.
Anza hapa 18
Kuanzia 18.
Na hapo wao nao katika Kristo wamepotea.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Mbona inasema hivyo?
Si wewe ni Mkristo, nifafanulie.
Nyamaza tu. Biblia gani hii? Unajua unaweza kuja hapa na Biblia yako.
Inaendelea kusema kama katika maisha haya tunamtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Sasa unajua nini? Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Unajua, wacha nikuambie kitu kimoja. Hatuamini.
Hii ni Biblia kawaida, King James. Hata Biblia yako iko nayo tu.
Ni verse gani?
Unaona? Ndio hii. Inaruka ruka.
Verse gani tuangalie huko?
Usirarue yote bwana. Ndio isionekane.
Wacha nikuambie
Verse gani?
Unaona? 15:18 Wakorintho wa kwanza.
kulingana na kiwango yangu ya kuelewa. Hiyo Biblia inasema tusiamini tu kwa Kristo na tunafanya dhambi.
Sasa ngoja kidogo. Umesema sikiza hapa.
Unasikia? Unaamini kwa Kristo na unafanya vile inatakikana.
Usiongeze. Wewe umesema hivi Biblia si sawa.
Unasikia?
Sasa nakuja kusomea nyingine hapa. Andiko la mwisho.
Huwezi sema tu mimi ni Mkristo na unafanya dhambi.
Nisikiza hapa. 17:9 Yohana. 17:9 Yohana. Sikiza hapa. Ngoja kidogo ndugu yangu, sikiza hapa.
Unaamini kwa Kristo ukifanya vile anataka.
17:9 Yohana. Ndio 17:9. Unaona hapa? Yesu anasema hivi katika 9. Mimi nawaombea hao. Unaona? Mimi nawaombea hao, yani Waisraeli. Siombei ulimwengu. Yesu anaombea kina nani?
Waisraeli.
Waisraeli si ulimwengu.
Sio kina nani? Wewe uko ulimwengu ama uko Israeli?
Niko ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu afanye nini kwako?
Aniombei.
Ala, kumbe kama ngoja kidogo.
Sasa mimi mwenyewe ninajiombea.
Subiri ngoja. Sasa ngoja kidogo.
Unasikia? Unasikia? Mimi ninajiombea.
Sasa ngoja.
Yesu
Ngoja sikiza hapa, sikiza hapa. Nakupa andiko lingine la mwisho. 15:24 Mathayo. Sawa. 15:24 Mathayo. Nasema hivi. 15:24 Mathayo nasema hivi. 15:24 soma hapa. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu amesema ametumwa kwa watu gani?
Watu wa Israeli peke yao.
Alitumwa kwa Waisraeli ni sawa, lakini hiyo haimaanishi eti Yesu hatutaki.
Wewe ni Mwisraeli? Hapana.
Unasikia?
Sasa
Anaweza sema anaombea hao, lakini sisi tunajiombea, tunaomba maombi yetu kivyetu.
ndio mimi nasema hivi. Yesu amesema ametumwa kwa watu gani?
Wa Waisraeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni mtoto wa Mungu, si Muisraeli. Mimi ni si kulingana na nini historia, ukiangalia unapata sisi ni wajukuu wa Waisraeli.
Ngoja kidogo, wewe wacha historia, wacha historia. Mimi nakuuliza wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni Muisraeli.
Sio Mkenya?
Kenya ni nchi, mimi ni Muisraeli bwana.
Israeli ni nchi si nchi?
Au ni mababu.